Lakini naomba pia tumuunge mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye nchi yetu. Sasa hivi tunao mradi mkubwa wa TACTIC ambao utajenga barabara za lami. Najua wengine mko hapa, lakini wengine wanakaa maeneo pengine ya Olasiti. Tutajenga barabara ya lami kutoka Olasiti pale, kama mnafahamu kituo cha maombi cha Safina Kibo pale, tutapita kanisa la Katoliki leo, kanisa la Mabomu, tutakwenda mpaka mwisho wa High School Olasiti hadi kwa Mlombo, kiwango cha kilomita 3.96 au kwa makadirio kilomita 4, na tenda imeshatangazwa, mkandarasi amepatikana, na tarehe 15 mwezi wa 11 mkandarasi atakuwa site na vifaa kwa ajili ya kuanza kazi. Tunajenga lami pia kwenye barabara ya Engo Sheraton kutoka NSK hospitali pale Lilini, unashuka huko chini Engo Sheraton hadi kushuka kwenye dampo la kule Muriet, kilomita 4.8 pia itajengwa kwa ajili ya kupunguza changamoto ya jam kwenye njia ya Uswahilini. Lakini tutajenga pia barabara kwenye barabara ya pale kwa Mlombo roundabout. Tunataka kujenga stendi mpya ya kisasa kule Golden City. Sasa kabla ya kwenda kujenga stendi lazima tuweke miundombinu vizuri kwanza. Kwa hiyo tutajenga barabara ya lami kilomita 1.4, na baada ya kukamilika natumaini mwezi huu itatangazwa tenda sasa kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa ili tuwe na stendi ambayo inaendana na jiji letu la Arusha. Lakini bado pia tumejenga hoja kwamba kuna barabara yetu ya kona ya Mbauda itajengwa kwa njia nne na mkandarasi ameshapatikana, sio maneno maneno. Tunasubiri tu afike site. Itajengwa kwa njia nne kutoka pale kona ya Mbauda itashuka hadi roundabout ya kwa Mlombo, na itakapojengwa pia itajenga na mitaro, tutaweka pia na taa ili hata usiku pia uwe mchana, ili yale mafuriko yanayosumbua sumbua basi mitaro iweze kuyabeba yale maji na yaweze kwenda sehemu nyingine. Lakini sasa hizi tunajenga hoja pia tujenge barabara nyingine ya njia nne kutoka pale airport ndogo ya Arusha, uwanja wa Kisongo, airport ya Kisongo, ije mpaka Kilombero. Tujenge barabara njia nne, tuweke na mitaro mikubwa ili yale maji yanayotusumbua na kutuletea mafuriko yawe historia katika jiji letu. Lakini barabara ya kutoka uwanja wa airport ya Kisongo hadi kuja hapa Kilombero yenyewe bado ipo kwenye hatua za awali, tunaita hatua za usanifu. Wataalamu bado wanachakata. Tutakwenda kwenye bunge tena la mwezi wa 3 mwakani, Mungu akitupa uhai, tukajenge hoja ili ikiwezekana ingie kwenye budget. Najua tukijenga hii ya Mbauda, tukijenga hii mpaka Kilombero na barabara nyingine hizo, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo ya kulisemea jimbo letu, kuwasemea wananchi wenzetu. Tunajua maneno ni mengi, vita ni nyingi, lakini hakuna jambo zuri ambalo halipigwi vita. Ukiona kuna vita, ukiona mti unarushiwa mawe, basi jua hapo kuna matunda. Kuna mtu anarusha mawe, hakuna anayerusha mawe kwenye michongoma wala anarusha mawe kwenye misumari, wanarusha mahali ambapo kuna matunda, au hata shamba likigombaniwa, basi jua lina rutuba. Kama likiwa halina rutuba, hakuna mtu ambaye atahangaika naye. Kwa hiyo wala msitishwe na maneno yanayosemwa mbalimbali, kwa sababu nia yetu ni njema. Hatujasema jambo la uongo kwa mtu. Tulisema kwenye jiji la Arusha kuna wizi, kuna ufisadi, wakasema huyu ni muongo, huyu ni mgomvi, anagombana na watu, lakini baadaye mahakama imeamua na tumeona haki ilivyotendeka, watu wamefungwa miaka 20. Sasa leo muongo ni nani kati ya wao na mimi? Mimi kazi niliyokuwa nayo ni kutetea na kulinda maslahi ya wana Arusha ambao wameniamini, na wana Arusha wenyewe ni nyinyi, wala hakuna mtu mwingine. Nimetumiwa message tena hapa, wananiambia wanalalamika. Sasa naomba nipe kibali nikimbie, kwa sababu hata kutoka mpaka kufika kwetu ni nusu saa. Kwa hiyo nitafika pengine 12 kasoro. Itabidi mniombee nikifika, sio kanifukuza kwa maana. Baada ya kusema asanteni sana, na ikiwapendeza naomba mnipe kibali.
Vigelegele jamani.
Asante, asante, asante sana Mheshimiwa Mbunge, heshima uliotupa ni kubwa na sisi tumeipokea kwa mikono miwili. Kwa ratiba ulizokuwa nazo na kutoa muda mchache kwa ajili yetu, tunakupa kibali, lakini kwa utaratibu mmoja. Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wetu wa Arusha, ni kweli anapigwa mawe sana. Sasa kwa kuwa sisi tunamkubali, gari yake itageuzwa, tutaisukuma mpaka kwenye kona pale na video ichukuliwe kwamba tunamkubali. Gari yake haiendeshwi na moto, tunaisukuma mpaka pale kwenye kona, tunamwambia bye bye, tunarudi tunaendelea na mambo yetu. Si safi? Haya, tuamke tumpe.